Ukisikia neno hirizi, ni kitu gani kinachokujia akilini? Huenda ni kitambaa cheusi na kichafu kilichofungwa fungwa vitu vya kichawi. Lakini je, umewahi kuiona hirizi ya jiwe? Maalim Shafii Don anakuuliza, ukisikia fulani amekutwa na hirizi, ni mtazamo gani unakuwa nao juu ya mtu huyo? Je, unamuona mshirikina hajitambui, limbukeni aliyepitwa na wakati? Maalim Shafii Don anasema, endapo ungejua majina ya wale wanaotegemea madaraka yao kwa hirizi, ungestaajabu ya Musa. Endapo ungejua siri za matajiri wanaoendelea kukupa motisha usikate tamaa, basi ungebadili mtazamo wako juu ya hirizi au ungetafuta mtaalamu. Kama upo miongoni mwa wale wanaotaka kufanikiwa au kupata kinga kupitia hirizi, basi usiache kumtafuta Maalim Shafii Don kwa kupiga simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Pia unaweza kumfollow kwenye ukurasa wa Instagram wenye blue tick, anatumia jina la Don_Shafineyz. Karibu darasani. Hirizi ni kitu kinachoaminika kuwa na sifa fulani za kichawi. Huko Uru, kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, watu wenye maarifa ya asili walitumia mawe fulani kwa ajili ya kujikinga, kupata mafanikio na kutenda miujiza. Mawe hayo yaliitwa hirizi za mawe ya thamani au hirizi za vitu vya thamani. Mapema huko Uarabuni, uvaaji wa vitu vya thamani vilivyochorwa na sala za Korani, majina ya Mungu na maandishi ya siri ulikuwa ni utaratibu ulioenea katika ulimwengu wa Kiislamu. Inaaminika kuwa yapo mawe yenye kubeba maana fulani, na endapo mawe hayo yakiandikwa maneno ya kimungu na kufanyiwa vitu fulani, basi mawe hayo yatafanya kile kitakachothaminiwa na mwenye kumiliki. Maalim Shafii Don anasema jiwe la hirizi huweza kuwa na maandishi ya kidini, namba za kichawi, ishara za unajimu au alama za kichawi zenye nguvu ya kutenda miujiza. Ipo hirizi inayofungwa kwa kitambaa, ipo zinazotengenezewa kwenye pete, na zipo hirizi za mawe zinazofukiwa kwenye nyumba hasa kwa ajili ya ulinzi. Maalim Shafii Don anasema hirizi za mawe huwa na nafasi katika dawa za kijadi, ambapo mawe fulani hutumika kwa ajili ya kuponya magonjwa, hata yale magonjwa makubwa yaliyoshindikana na waganga wa kisasa. Waganga wa kale walishauri kila hirizi ya jiwe itakayoandaliwa kulingana na madhumuni yake iwekwe kwenye pete ya chuma. Maalim Shafii Don anasema atatupa mifano michache ya mawe ya thamani yanayotumika kutengenezea hirizi zenye nguvu ya mafanikio. Lipo jiwe linaitwa agate. Maalim Shafii Don anasema agate ni moja ya mawe yanayotumiwa sana kwa hirizi. Jiwe hili linaonekana kama jiwe takatifu kwa sababu hata Mtume Muhammad anaaminika kuwa alivaa agate kwenye pete yake ya fedha. Hirizi ya jiwe hili linalinda dhidi ya uovu na hata husaidia kuponya dhidi ya sumu ya nge na nyoka. Maalim Shafii Don anasema agate nzuri husemekana kuwa nyekundu, njano na nyeupe. Pia lipo jiwe la Akik Suleiman, pia linajulikana kama Cyclops au jicho la paka. Hili ni aina jiwe ambalo baada ya kusindika hupata umbo la jicho. Inachukuliwa kwa hirizi kali dhidi ya macho mabaya na hatari. Mbali na ulinzi, kama ikivaliwa kama pete kwenye mkono, husaidia kuongeza mashale na hisia kali pamoja na nguvu kubwa ya kiroho. Jiwe lingine linaitwa Carnelian. Hili ni mojawapo kati ya mawe yenye nguvu na maarufu yanayotumiwa kutengenezea hirizi. Inachukuliwa kama jiwe lenye kuleta bahati nzuri na kulinda dhidi ya bahati mbaya. Jiwe lingine linaitwa Emerald. Hili huvaliwa kuvutia upendo, furaha ya familia na maelewano. Inachukuliwa kama jiwe la ulinzi na pia kama jiwe linalotumika kuongeza nguvu ya maombi. Lipo linaloitwa matumbawe. Maalim Shafii Don anasema matumbawe meupe hutumiwa kutibu maumivu ya mwili, uchovu wa mwili, maambukizo ya sehemu za siri na kukuepusha na bahati mbaya. Matumbawe mekundu ni ulinzi wenye nguvu kali dhidi ya kijicho. Pia huvaliwa kuondoa tatizo la upungufu wa damu, kutokwa na damu na wakati mwingine hata kupunguza hasira. Lipo jiwe mwezi au moonstone. Maalim anasema jiwe hili hutoa amani ya akili na huleta utulivu wa akili. Katika utamaduni wa uchawi wa huko Uarabuni, zipo hirizi huandaliwa kwa kufuatisha elimu ya sayari, na hirizi hizi huitwa hirizi za sayari.
Hirizi za sayari zinahusishwa na sayari saba za mbinguni, sayari ambazo zimetukuzwa kwa muda mrefu katika tamaduni mbalimbali, hasa katika sayansi ya talasimu inayojulikana kama Ilm al-Talsmat. Maalim Shafii Don anasema kusudi la kuunda hirizi za unajimu ni kuchanganya nguvu za angani na kitu cha asili kinachopatikana duniani, na kitu hicho kinaweza kuwa jiwe la thamani, na hivyo huzaliwa nguvu kubwa inayoweza kuleta athari zisizo za kawaida. Hirizi hizi kwa kawaida huchorwa kwenye mawe, lakini ni mawe yale yanayolingana na sayari husika inayohusishwa. Maalim Shafii Don anasema mchakato wa kuunda hirizi hizo huhitaji wakati maalum wa unajimu. Zipo hirizi za mawe zilizotengenezwa kwa kuunganishwa na sayari ya Jupiter. Maalim anasema Jupiter ni sayari ya bahati, fedha na mafanikio. Inahusishwa na utulivu pamoja na ukuaji. Hirizi ya jiwe la thamani iliyojazwa nishati ya Jupiter humsaidia mmiliki wake kuvutia bahati na ustawi katika kila nyanja ya maisha. Pia husaidia kuepuka kufilisika. Ikiwekwa mahali pa kazi au dukani, inasaidia kuvutia wateja na wageni. Inalinda nyumba dhidi ya nguvu za kishetani. Nyingine ni hirizi inayotengenezwa kwa mwezi. Maalim Shafii Don anasema mwezi una ushawishi mkubwa sana kwenye maisha. Hirizi yake inahusiana na machale na itamlinda mmiliki wake kuepukana na migogoro na hatari za kidunia. Pia hirizi hii ni kwa ajili ya ulinzi kutoka kwa vitu viovu. Ipo hirizi ya sayari ya Mercury. Maalim Shafii Don anasema Mercury inahusishwa na shughuli za kiakili na kusafiri. Hirizi yake huimarisha kumbukumbu na uwezo wa kukariri haraka. Hirizi ya Mercury hutoa mafanikio katika masomo na kila kitu kinachohusiana na sayansi. Hirizi hii inafaa sana kwa wanafunzi au wale wanaopata riziki zao kwa shughuli zinazotumia akili. Ipo hirizi ya sayari ya Venus. Sayari ya Venus inaashiria upendo, urafiki, maelewano na inahusishwa na ujuzi katika sanaa. Hirizi yake imeundwa kuvutia upendo kwa miliki.
عجائب المجتمعات والحضارات والمعجزات, written by Zakaria 1203 BC, Islamic book Cryptozoology.
Mtu ambaye atakayevaa hirizi hii atakuwa na mvuto na atapendwa na kila mtu. Pia kuna hirizi ya jua. Jua linaitwa mfalme wa sayari zote. Hirizi yake imeundwa kuboresha hali ya kijamii, kuvutia utajiri, furaha na mafanikio ya kazi. Pia kwa ajili ya kuvutia heshima na ufahari miongoni mwa wengine, kuleta heshima na umaarufu. Maalim Shafii Don anasema atakayevaa hirizi hii atakuwa maarufu haraka. Nyingine ni hirizi ya sayari ya Mirihi. Mirihi ni sayari ya nishati hai. Inasaidia kupigana dhidi ya ubaya na hofu na pia kulinda dhidi ya mashambulizi na ajali. Inafaa sana kwa watu wanaoshikilia nyadhifa zinazohusiana na utekelezaji wa sheria, jeshi au wale wanaohusika katika michezo. Na mwisho kuna hirizi ya sayari ya Zohali. Zohali ni sayari inayojulikana kama mwalimu na hakimu, inayowajibika na nidhamu na majukumu. Inatoa hekima ya kina na utulivu. Hirizi ya jiwe itakayojazwa nishati ya sayari hiyo itamfanya mvaaji awe mtu mwenye hekima kupita mfano. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii the Don. Usipitwe na darasa lijalo na usisite kumtafuta Maalim Shafii the Don kwa kupiga simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Epuka matapeli.